Choka kutazama Chomoza Clouds TV. Nisikupotezee muda mtazamaji, na usijiulize kwa nini tunacheka. Unajua tunapokuwa off air kuna mambo mengi. Dokta, karibu sana.
Asante sana brother Jimmy, asante sana brother Sasali, karibu sana. Yaani tulikumisi kikamilifu. Yaani mimi nakuwa kawaida nikiwa nyumbani nauliza Sasali yupo? Hapana, kuna Jimmy. Sinajua mtetezi hayupo. Sasa kama Jimmy peke yake, yani nakuwa na wasiwasi.
Dokta, kama unaniponda.
Leo akaniambia nasikia sauti yake.
Yeah.
Bwana pewe sifa. Karibu sana brother.
Dokta, ana salamu zako nyingi sana. Nilikuwa naambia akina Jimmy asubuhi hapa, kwa maana ya kwamba mikoani pamoja na nafanya vipindi vingi, lakini kuna kipindi ambacho kinanitambulisha sana ni kipindi cha Jumapili. Nikaambia tusipime Chomoza kwa kusoma comment za social media, lakini kuna watu ambao impartation yake ni kubwa sana kutana nao mikoani, lakini anavyojiangalia yeye na wewe anaona mko mbali sana. Yaani huyu mtu anaonekana kwenye TV, yuko Dar es Salaam, unaona, lakini anaona kama kuna umbali mkubwa, lakini tokea amekuona hivi, yani anakwambia bwana, mimi nakufahamu sana kupitia kipindi cha Jumapili ukiwa na naambia Jimmy, akasema ndio Jimmy yule mwingine, naambia Dr. Eli, akasema Dr. Eli. Kwa pamoja na watu wengi sana ambao wanakuja kwenye Chomoza, lakini identity ya Chomoza iko Dr. Eli pamoja na Jimmy pamoja na Sam. Kwa hiyo na salamu kila mkoa. Kimsingi kuna mahali nilipewa kuku nimlete, lakini nikaona nikuletee, lakini ile kuku kumbeba kuja naye Dar es Salaam ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, ile kuku nilikuwa kule kule mkoani kwenye ile hoteli, kaambia tu wampike makange niweze kumla. Kwa hiyo nimekuja na habari njema lakini mbaya pia.
Yaani huyu
Kwamba ile kuku alipikwa makange tukamla pale hotelini.
Ndugu, huyu tatizo huyu. Huyu ni tatizo, tatizo la taifa huyu.
Kwa hiyo kimsingi nina furaha kuwepo na ninyi tena.
Grayson Msigwa alisema kwenye posti yake ya miaka ya anniversary ya ndoa, akasema "Ah, huyu ni tatizo sana." Ehe.
Kwa hiyo happiness is a choice, na kama ukuchagua kwenye maisha yako kuwa na furaha ili wengine wawe na furaha, huwezi kusababisha kuwa na furaha kwa watu wengine. Kwa hiyo wherever I see you guys, naona kabisa ni sehemu ya familia yangu, ni sehemu ya identity ya kwangu pia, mahali ambapo huwa ninakuwepo.
likewise. Likewise.
Kwa hiyo baada ya kusema haya sasa niko tayari kwa ajili ya kusikiliza baada ya muda mrefu kukosa kusikiliza hili darasa.
Asante sana brother, karibu.
Asante.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Timu imekamilika leo, jina la Bwana lihimidiwe. Kumbuka tunaongelea majibu leo, ni sehemu ya 30 I think, ha? Sehemu ya 30 leo.
Mm, yes.
Naomba utegee sikio. Nimepokea maswali kadhaa kutoka kwa ndugu ambao wako karibu na sisi, ukiuliza kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana katika kushindikana kuwa majibu ndani ya kifamilia, kwani maisha ni familia, yanaanzia katika familia, yanaishia katika familia. Hata usipotaka familia yako, ukifa mwili wako utakuwa wa familia, ndio wataamua. Tunazaliwa ndani ya familia na tunaishia kwa familia. Mama na baba, baba na mama, wazazi na wana, ndio jamii nzima na ndio maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Tunashindwa kuwa majibu kwa sababu ya, unajua, kuna ile hali ya depression na stress kutawala katika mahusiano, katika mawasiliano ya watu na tunavyoishi, inatufanya tusiwe majibu. Ukiona mtu anakuwa katili, cha kwanza unaangalia amekulia wapi, amezaliwa wapi, ametokea ukoo upi. Yaani unalenga kuangalia source yake ambako yeye aliwekewa misingi. Kwa hiyo watu kutokuwa majibu, matatizo asilimia kubwa yanaanzia katika familia, ndani ya familia. Tulisema familia ikifeli ni mwana baba, lakini ndoa ikifeli ni mwana mama. Kwa hiyo wajibu wa baba sana sana ni kifamilia, msimamizi wa familia. Na sisi leo pamoja na zana tunaokwenda nao ya njaa, ndio tunapotoshana kabisa, familia inafeli. Nayo tegea sikio pate vizuri. Watoto inabidi waheshimu wazazi kwa maana ya kuwapa honor. Wazazi inabidi waheshimu watoto kwa maana ya kuwa respect ili wasiwaasi. Ku respect mtu inabidi astahili.
Lakini kumheshimu mtu hata asipostahili kwako ni mkao amewekwa. Sawa na Mungu, sawa na wazazi, ni mkao, sio wewe umewachagua, ni mkao Mwenyezi Mungu ameweka. Wazazi wasingekubali kuunganisha miili yao, mtoto usingezaliwa. Lakini wao wazazi wako pamoja, manake mkao wao ni absolute. Kwa hiyo mzazi unampatia honor kama unavyompelekea jaji mahakamani. Yule hakimu aliyekaa anayeendesha kesi, utakiwi kuja wewe kumjaji, hautakiwi wewe kuja kumkosea heshima pale anapohudumu. Anapofanya huduma yake inabidi umpatie heshima inayoitwa honor. Ndio maana wanaita your honor. Maanake hata usipostahili, una tabia zako sijui, lakini mkao wako ule tu, your honor.
Unaustahilisha.
Raisi, your honor. Yaani unapomheshimu yule unampa heshima stahiki, heshima ambayo ni halali na awali, sorry. Lakini yule ambaye ni stahiki unampa heshima halali. Mtoto, rafiki, kama tulivyo hapa, usipojiheshimu wewe usidai heshima kwingine. Ni merit, sio kwamba unastahili. Now, ndugu mtazamaji, tatizo linakuwa kubwa. Wazazi tunalalamika, tunaangalia watoto hawatuheshimu, na sisi sometimes tunadhani, tunaona kama hatuwaheshimu. Mwisho wa siku tumefundishwa, walimu ni wengi katika dunia hii leo. Kumbuka tulisema hadi watu wanafundishwa kufanya tendo la ndoa, kitu ambacho kilitakiwa kiwe automation. Watu wanafundishwa namna ya kufanya hiki na kile, hadi kunywa maji. Maana maisha ya sasa hivi tuko hali gani? Hali ni tete mno. Tutegee sikio tusikie, ndugu zangu, kwani sisi tunakuelekeza, wewe ndio chukue hatua. Mzazi kwa mzazi tulisema inabidi muheshimiane kwa maana ya respect. Kila mmoja inabidi astahili respect kutoka kwa mwenzake. Ndio tumesema last week. Leo tunaleta msisitizo ili tuanze kupunguza makali ya stress, depression hiyo, kuwasumbua watu ambao mmekaa kama wazazi. Mkiwa nini fit, watoto wenu watakaa fit. Baba na mama, mume na mke, tuanzie kwa mume na mke kuelekea baba na mama. Hata wewe unaotusikiliza ambaye hujaingia katika ndoa, ndiko nakoelekea. Labda ukiamua kuwa unique, lakini ndiko nakoelekea. Mume kwa mke, Sasali, Jimmy na mimi mwenyewe, ndugu mtazamaji, mume wako ndio mrithi wako, mke wako ndio mrithi wako, sio watoto. Pata hapo tunapokwenda?
Twende tena.
Mume wako, mwanamama unayenitazama sasa hivi, ndiye mrithi wako usipokuwepo katika dunia hii. Mke wako, mwanababa unayenitazama sasa hivi, ndio mrithi wako wa kwanza usipokuwepo dunia hii, sio mtoto. Why? Mtoto anaweza akakufanana, lakini sio wewe. Mtoto yuko nje yako, ni zao lako. Kama ingekuwa biashara, ni faida, ni bidhaa. Mume mke ni mtaji. Ukipoteza faida alafu na bidhaa, unabaki unashikilia, unaweza ukaenda tena. Kwani ukiwa na mtoto wako utazaa, lakini ukiwa na mke wako na mume wako utazaa. Unapata picha inavyokwenda, eh? Unaweza ukaona mtoto anakufanana kwa sababu ni mbegu yako, ni zao kutoka kwako. Lakini mume na mke kuna tunaoita mob speech, mob feel, mob touch kwa mume na mke. Mkiwa mnaishi pamoja mume na mke, mkiwa sahihi, mwingine atawaza kile ambacho wewe unataka kutamka.
Mkiwa mko sambamba kabisa.
Mkiwa sambamba. Na msingi yake naanzia kule sex life inaendaje? Kwani mtoto wako, ndugu mtazamaji, anakuwakilisha endapo tamchagua kuwakilisha. Lakini mume wako, mke wako anakuwakilisha hata asiposema chochote.
Mtoto iwapo umetaka kuwakilisha,
Mtoto wako ukimpa mamlaka ya kukuwakilisha, anakuwakilisha.
ya kukuwakilisha, atakuwakilisha. Mke na mume mmoja asipokuwa
Mke na mume, yani wote wawili, mume na mke mnawakilishana. Yani mwanaume unamwakilisha mke wako, hata sema eti mume wangu hata niwakilisha, tayari anakuwakilisha, ni absolute.
kuwakilisha mke wala bila kusema kaniwakilisha. Mm.
Kinacholeta pressure kubwa katika mahusiano ya watu na familia, kuna mambo matatu yanayosababisha hadi talaka na mgongano.
Mm. Mm.
Kuna sex, kuna watoto na kuna mali, finance.
Mhm. Mhm.
Mkiwa mmedhibiti mambo haya matatu, maisha yananyooka. Na njia pekee ya kunyoosha hayo ni kuweka matumaini na matarajio yako chanya. Hatua ya kwanza, unapochagua mke, unapochagua mume, elewa ya kwamba unachagua mrithi wako wa kwanza. Watu wengi tunadhani ndoa inabidi muwe na watoto. Mume na mke tayari ni watoto. Nini ni watoto wa watu? Mmezaliwa na baba na mama. Mkiwa mume na mke tu, hamjapata mtoto ambaye ametoka kwenye uzao wenu, nini mmeisha kuwa ni zao.
Mm.
Mume ni mtoto kwa mke wake na mke ni mtoto kwa mume wake.
Mm.
Mm.
Tayari wote wawili mmeisha kuwa mume na mke, baba na mama.
Mm.
Ndio maana utakuta baba anamuita mke wake mama na mke anaita mume wake baba.
Mm.
Sio kwa sababu ya watoto, ni heshima yenyewe ikiwa inatembea vizuri. Utakuta sio mama fulani, baba, mama. Mume anamuita mke wake mama, mke anamuita mume wake
Mama, baba.
Baba.
baba. Sio kwa sababu ya watoto kwanza. Watu wengi tunadhani watoto ni mali yetu. Nimeshaisema na kurudia mara kwa mara.
Mm.
Si wazazi wote tukumbuke kwamba stress kubwa inasumbua mwana mzazi endapo watoto watakorogana nawe. Na kugongana na watoto ni lazima usipokaa sawa na wewe mwenyewe. Ili ukae sawa na wewe mwenyewe, inabidi ukae sawa na mume wako, inabidi ukae sawa na mke wako, ndio unakaa sawa. Utakorogana na watoto hata siku moja. Watoto hata wapende namna gani, kuna siku kwa gharama kubwa, labda kutoka kwako ama kutoka kwa njia nyingine vile, watoto wale wataondoka, watakwenda kuanza miji yao. Upende au usipende,
Mm.
lakini mume wako utakuwa naye, mke wako utakuwa naye.
Mrithi wako.
Ukifiwa na mtoto unaitwa nani? Mfiwa. Ukifiwa na mke unaitwa mgane. Ukifiwa na mume unaitwa mjane. Ukifiwa na mzazi unaitwa yatima.
Ukifiwa na mtoto mfiwa.
Mfiwa. Kama kuna jina kwa Kiswahili ni jina unaijua? Yaani limejificha sana, watazamaji labda wanajua ambao Wakongo wa Kiswahili, lakini dunia nzima hatujui.
Eh, eh, eh.
Mtusaidie pia, mtuletee majina hayo.
Mm.
Aliyefiwa na mtoto anaitwa nani kwa sifa itakayodumu?
Mtu nani? Mm. Kwa sifa itakayodumu.
Sisi mimi niliyekaa mbele yako ni yatima ya baba na mama.
Mm.
Ningekufa mimi, wao wangekuwa wamefiwa tu. Mzazi ni seal, ni muhuri.
Siri
Mume na mke ni muhuri.
ni muhuri. Mm.
Ndugu zangu, yule mwanamke uliye naye pale ndio nayemvuliaga nguo. Ndugu mwanamama, yule mwanaume uliye naye pale ndio nayemvulia nguo, ndiye aliyeko maishani mwako.
Mm.
Watoto wako kama sekta ya pili, lakini hawako ndani ya maisha yenu, wana maisha yao.
Mm.
Lakini mume na mke, maisha ya kwenu ninyi wawili, na hakuna kitu kingine cha ziada dunia hii.
Mm.
Unafikiri nini ndugu zangu? Tunazaliwa uchi, tunahangaika kutafuta mali, unapata mali, mwisho wa siku unakuwa na pressure, nani atabaki na mali?
Mm. Mm.
Mihangaiko yote ulivyohangaika, mali inabaki kwa mtu kama nzi.
Mm.
Aliponia kifo sehemu ya nyeti angeheshimika, angalau angeonekana. Kaenda kufia kwenye kiglasi cha gongo pale kwa mzee, hata anayemtambua hayupo. Unaacha hali tete katika dunia. Ndugu, tunadhani ukiondoka katika mwili manake haushuhudii tena. Yesu alitoa mfano katika parables, majina hakunaga, ila Yesu alitaja jina la mtu anaitwa Lazaro.
Mm.
Kutaja jina tu ni bayana ya kwamba Baada ya hapo kumbukumbu zipo. Hatuna uhakika kwani hatujakwenda, lakini aliyekufa na kufufuka pia na aliyekuwa naona mbali zaidi yetu alisema hivyo. Lazaro alikuwa anamwambia Ibrahimu, yani hapa kiu imenizidia, umwambie nani huyo tajiri anamwambia
Tajiri.
Tajiri anipe tone.
Ibrahimu, mwambie anidondoshie hata tone la maji tu.
Tone.
Haiwezekani. Basi arudi kule aongee na ndugu zangu walio bado hai. Ndugu, bora ulale salama Mungu akikuondoa dunia hii, kwani unapofariki unaendelea katika ndoto. Kumbuka, kama siku yako ilipita vibaya utaota vibaya, kama siku ilikwenda vizuri utaota vizuri. Tunaposema peponi umelele, ni kwamba umelala salama, unaendelea kwa raha ya milele. Sio kwa sababu sema raha ya milele umpe Bwana. Ndugu, haitolewi hivyo, ni hali ya mtu wewe mwenyewe unaishije. Sasa ile amesema hapa yule, usipojijengea mazingira ya furaha uwezo ukapata ipasavyo. Ndugu, watoto wanaweza wakakuasi vibaya mno ukiwa sawa na mume wako, ukiwa sawa na mke wako, maumivu yale hayatakuangusha. Lakini mume au mke akikukorofisha unaanguka.
Mm.
Ni wewe mwenyewe. Katika ufalme, malkia na mfalme ni baba na mama.
Mm.
Watoto ni citizen ambao wako ndani ya ufalme huo, lakini wao sio wafalme. Lakini mke wako akiwa anakupinga vita Jimmy, yani kupona ni kazi. Unaona mtaani watu ambao wamepitia mataraka, watu hawako tena sawa. Yaani mtu ni mgonjwa lakini hataki kuadmit kwa sababu anavaa nguo bado yeye mwenyewe. Ndugu, sanity ni nyeti. Ukiwa na maisha ya raha na mpenzi wako, mume wako, mke wako, siwaambii wazazi muwachukie watoto, lakini muwaongoze ipasavyo. Kumbuka, maskini wote unaowaona mtaani wanaoomba hela, Mungu aliwaumba, hawaoni? Watu wote wanaopata shida kubwa, Mungu aliwaumba, hawaoni? Discipline ikikosekana, hatuna tena kitakachoendelea. Wale watoto ambao wazazi walikuwa hawana hata kipato cha kuwajenga ipasavyo, watoto hao walikuja kuwa majibu katika jamii, kwani wazazi walikaa kama wazazi kwao. Ujumbe kwa baba na mama, mnapoelekea kwa watoto, muelewe tofauti iliyopo kati ya utawala, uongozi na wanaoongozwa. Ukiona uongozi unajivulia nguo, taifa linapoteza heshima kote kote, na madhara yake yatarudia pale pale likoanzia. Kuna mambo ya serikali ambayo serikali haitakiwi kutamka hadharani. Tuko sambamba? Serikali, wewe ni mfanyakazi wa serikali, mimi ni mfanyakazi wa serikali, Jim mfanyakazi wa serikali. Wewe unakwenda mtaani unaanza kututoa sisi wawili. Unapotuzalilisha sisi, unajizalilisha na wewe.
Kabisa.
Mume na mke hamtakiwi kuongelea ishu zenu kwa watoto. Mkipungua thamani, mnawahatarisha wao ambao hawastahili kuona uchi wa mzazi. Uchi sio wa kuvua nguo tu, uchi ni kusoma siri. Ndio maana uchi ni sehemu ya siri. Mzazi inabidi uwe na sehemu ya siri, wewe baba na mama.
Mm. Mm.
Sio kama unakwenda unaambia mtoto baba yenu simuelewi, mnavyokula hapa ni mimi, baba yenu hafanyi chochote, baba yenu ana hela lakini hataki kuwapa. Muwe macho kabla hajaondoka dunia. Mama wewe unafikiri kuwa mchawi inabidi utumie ungo tu. Ndugu zangu, ngoja nikupe siri uelewe. Utajiri haswa ni wakati mtu unajifunza kuongoza mambo yaendeje. Umaskini ni wakati wewe unafuatilia mambo yanaendaje. Utakuta tuna watu wengi wa aina hiyo. Sasali amefanya uzinzi, ndio wanaanza kuandika kwenye magazeti yao, ndio wanaanza kuongelea kwenye mitandao yao, kwa sababu ni maskini. Tajiri ni yule ambaye anaamua bei iende vipi,
Mambo yaendeje?
Mambo yaendeje?
mambo yaendeje, yani anawaendesha kama puni. Lakini maskini anadakia historia, anadakia yaliyomo. Ah, umesikia? Umesikia? Wameandika kwenye gazeti maisha yake. Unafuatilia maisha ya watu yanakwendaje. Ndugu, turudi ndani mwetu sasa leo, tujisome kwanza, tunakwendaje? Ndugu, tuko hapa dunia hii kwa muda. Usipoteze muda mwingi Usipoteze muda mwingi, mreferee ameshaangalia saa. Usipoteze muda mwingi, tunaelekea kufunga ukurasa. Usipoteze muda mwingi kuangalia yaliyomo. Yaliyomo si kweli, mtu ndiye kweli. Unapochagua mke, elewa kwamba umechagua mrithi wako nambari 1. Unapomchagua mume, elewa kwamba ndiye mrithi wako nambari 1. Usipokuwepo, usihesabu kwamba mtoto wangu atakuwa ndio anachukua nafasi yangu. Mwakilishi wa mwanaume wa kwanza ni mke wake. Mwakilishi wa mke wa kwanza ni mume wake, kwani yeye ndiye wewe. Hautakuwa mwili mmoja na mwanao. Mwanao ni mwili mmoja wa wewe na mke wako. Ndio maana ana macho ya mama na masikio ya baba, ana vidole vya baba, ana kichwa cha mama. Kwa hiyo mwili wa watoto ni baba na mama, ila mume na mke ndio mwili haswa.
Ni mwili mmoja.
Ndio maana mkifikia level fulani, mwenzako akiwaza, wewe umetamka, wewe unatamka, yeye anawaza, mnakwenda sambamba. Ndugu, hakuna sehemu nyingine ya kupata raha na furaha kwa mke wako, kwa mume wako. Kama una basi ndio unaweza ukaelekea kwa watoto, lakini ukiwa na mume, ukiwa na mke, hakikisha yeye ndiye wewe. Utaona watoto watakavyonyenyekea moja kwa moja. Familia ambao watoto wanasumbua wazazi ni familia ambazo wazazi kwa wazazi hawaheshimiani, wazazi kwa wazazi hawana mamlaka ya wao wawili kama timu, hawajakaa sirini, wameshajivua nguo, watoto wameshasoma uchi wao. Ndio utakuta watoto washikiki, hawaelekezeki, au watoto watakujaje kuwa majibu na mzazi utakuwaje jibu katika jamii? Imefika mwisho kwa leo. Jumapili, Jumamosi ijayo, Jumapili hiyo Mtwara.
Juma no, ile ya Mtwara. Jose, hebu tufanyie hisani.
Ndugu Jose atufanyie hisani hapo.
Dr. Eli bwana ana jambo kubwa.
Tuna jambo kubwa vipi? Si ni timu?
Samani, tuna jambo kubwa.
Thank you brother.
Thank you doctor.
Tutakuwa Mtwara.
Tutakuwa Mtwara.
Mtakuwa Mtwara, that's it.
Thank you. Hiyo hapo.
Na wawakilisheni nini?
Ehe. Ehe.
Mambo yanasomeka vizuri hapo.
Ndio.
Tarehe 5 Novemba 2022, Shining Star Gala itakuwa pale Mtwara, imeandaliwa na Shining Stars Women, ambapo mada ni mwanamke waweza. Mada kuu tutakuwa tunazungumza, tutakuwa na mwimbaji Stella Thomas, lakini Dr. Eli ndiye atakuwa mzungumzaji. Kutakuwa kuna vinywaji, viburudisho, chakula vitakuwepo kwa mchango, maana tuweze kusema gharama inaweza kusaidia. Huu ni mchango support ya shilingi 35,000 tu. Kuanzia saa 10 jioni itakuwa inaanza ukumbi wa Polisi Mesi Makonde tarehe 5 Novemba.
Natamani Shine Star wakati wanaenda na dokta na mimi nipate lift hapo. Nifike, fikisha salamu. Fikisha salamu zangu. Nataka nende Mtwara.
Dress ni white.
Ehe.
Dress ni white.
Sawa.
Namba ziko pale.
Numbers, number, of course namba ni hizo hapo kwa ajili ya mawasiliano.
Namba ziko pale kwa ajili ya mawasiliano.
Nilichopenda ni kwamba ukumbi ni Police Mess Makonde. Yaani huo ukumbi nimeuelewa sana. Ukumbi nimeuelewa sana.
Police Mess.
Police Mess Makonde. Mtwara hiyo.
Hatuwezi kuzuia mambo ya Mungu.
Ehe.
Inaweza kashangaa kipindi Jumapili karukia kutokea Mtwara.
Yote inawezekana. Yote inawezekana hapo.
Mungu, njia za Mungu hazichunguziki sana.
Yote inawezekana.
Kutoka hapa mpaka Mtwara ni masaa 7 tu kwa basi moja inaitwa Buti la Zungu.
Kabisa.
Kuna basi inaitwa Buti la Zungu.
Dokta alikwambia tatizo. Dokta, huu tatizo. Tumalize dokta. Yaani huu ni tatizo.
Thank you. Karibuni sana ndugu Mtwara.
Kwa hiyo karibuni sana. Kama mtu atakuwa anahitaji any information apart from hapa, kama umeona labda umeona mwishoni, unaweza ukanicheki mimi au ukamcheki Jimmy kwa ajili ya kupa other more details kwa ajili ya namna ya kushiriki au namba zile kwa ajili ya mawasiliano zaidi, ili uweze kujua wewe mtu wa Mtwara unaweza kuwa namna gani.
Kiamu.
Tumeanza na Mtwara na mikoa mingine itakuwa inafuata.
Naam.
Tutakuwa tunakupa details mkoa gani tutakuwa tunaenda mara baada ya kutoka Mtwara.
Asante.
Thank you.
Maliza dokta.
Tumefika mwisho kwa leo ndugu mtazamaji, tuwapenda mno Mtwara. Tunawasili hapo wiki hii, tutakuwa pamoja kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Tuwapenda daima. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani na mafanikio kamilifu. Bariki East African Community, ubariki Afrika nzima, Mataifa yote na amani yako idumu katika ulimwengu huu. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. Thank you.
Haya, tunapata break hapa na baada ya break atakuja dada Wajibu na Bi Olivia. Kwa sasa tunaweka nukta.